Manu. Wapi ba?
Niko hapa kaka.
Kaje.
Niko poa.
Eh. Chovu.
Kawaida.
Eh? Kwa hivyo ndugu yangu kilicholeta hapa hivi juzi nikiwa katika pita pita zangu, kaka mmoja akaniita huko akinifokea na kunituma uje nikwambie uachane na dada yako asome.
Dadake asome. Hivi kaka yupi?
Nadhani nduguye Sylvia amesema uachane na dada yake kabisa, la sivyo atatenganisha kichwa chako na mwili wako. Hivi kaka, mbona usiachane na huyu binti ya watu, mtoto wa shule? Mabinti ni wengi. Hivi hebu jiulize, huyu mwanadada ukimpachika mimba, labda unaweza lazimisha umuoe. Sasa mimi naona ukishamuoa hapo sasa ndio chanzo cha kuharibika kwa maisha yako. Saizi licha ya umri wako mkubwa, bado unategemea wazazi. Sasa mbona sasa ukimleta si unaleta matatizo mengi zaidi eh? Mbona huyu tu kabla mjapatana umekuwa huru, fanya mambo yako tu vizuri. Sasa mbona huyu tu mtoto mdogo huyu bana aja hatarisha maisha yako? Wazazi wako wamekulea wewe, tu unataka waitunze familia yako, acha kuletea wazazi mizigo mingine. Wajua siku zote sheria inaonelea mtoto wa kiume katika masuala ya mapenzi.
Hivi wewe huwezi kuja kwangu na taarifa nzuri eh? Au labda unashirikiana na wewe Baraduli eh?
Hapana, umekuwa tu ushauri ndugu yangu, wacha kujiharibia na kuharibia maisha ya watu wengine.
Hivi mimi sijampenda binti. Binti mwenyewe amenipenda.
Vipi kaka?
Freshi sana, niambie vipi hali?
Ah, nzuri, lakini
Ila vipi?
kuna jambo linasumbua sana akilini.
Nini akili ba?
Unajua rafiki yetu Manu anatembea na Sylvia.
Sylvia, yule Sylvia mmoja yule.
Eh, huyo mmoja tu namfahamu huyo.
Ah, kafanyani?
Huyo ni hatia bana. Mimi jaribu kuongea na Manu lakini anisikizi bana.
Ah, ndiyo kaka, ila si unajua kuwa wale wanapendana wanahuba wale.
Hata kama wanapendana, lakini anaweza pata matatizo huyu Manu.
Sasa tutafanyaje kakangu?
Itafanya juu chini mimi mwenyewe basi. Kama umeogopa, itafanya juu chini mpaka waachane, ila kwa uzuri.
Ah, basi kivipi niambie?
Usijali.
Sawa basi kakangu.
Haya.